إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha sala na salamu tunamuomba Allah zimimine kwa kipenzi wetu na mwalimu wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo tunaingia kwenye ashafaa. Kama kawaida tunasoma alafu tunasherehe kile ambacho tumekusudia kukisoma kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maudhui yetu ya leo ni ashafaa, uombezi. Anasema uridu an ata'allam, nataka kujifundisha yafuatayo. Moja, taarifa shafaa, nataka kujifundisha definition ya neno shafaa, maana yake nini, wa anwa'aha, na aina zake, wal adillati ala kulli naw'in, na kusoma dalili na kujifundisha dalili kwenye kila aina ya hizo shafaa. Tunasikia Mtume atawaombea waumini siku ya Kiyama, na yeye ndio amepewa ashafaatul uzma, uombezi wa juu ambao hatopewa nabii yoyote katika manabii waliotangulia ila yeye peke yake. Ashafaatul uzma tutakuja kuisoma hapa. Tunasikia kuwa Mtume atawaombea watu, Allah aende kumwambia Allah ili atoe hukumu kwa watu, awaombea. Kisimamo kimekuwa ni kirefu, hiyo ni shafaa. Mtume alayhi salatu wassalamu atakwenda kuwaombea walioingia motoni kwa madhambi makubwa yasiyokuwa na ushirikina ndani yake, washaonja moto, watolewe humo na waingie peponi. Shafaa hiyo. Sasa ndio anasema hapa, tupo katika hiyo. Uridu an ataallama, nataka kujifundisha jambo la kwanza, taarifa shafaa, maana ya shafaa, wa anwaaha wa anwaiha, na aina zake, wal adillati ala kulli naw'in, na dalili kwenye kila aina ya hizo shafaa. Mbili, nataka kujifundisha shuruta shafaati almuthbatati, masharti ya uombezi ambao unaitwa muthbata. Shafaa inaitwa muthbata. Wa daliliha, na kunizidurusu dalili zake ambazo zinagusa kwenye aina hiyo. Tatu, khuturata talabi shafaati min almauta, nataka nijifundishe hatari ya mtu kuomba kuombewa na maiti waliokufa au kuombewa na wengine wasiokuwa hao. Mtu kwenda kwenye kaburi la walii amwambie yule walii aliokufa na kuomba, wewe ulikuwa ni mcha Mungu, unatekeleza ya Allah na unaacha yale ambayo yanamkasirisha Allah, umeishi kwa ajili ya Allah, na kuomba uniombee kwa Allah aniingize peponi. Naenda kumwomba nani? Maiti. Hatari ya kufanya hivyo, kwa sababu wale hawaombwi. Nne, Anwaa shafaati almuthbatati, anwaa shafaati almuthbatati maa aladilla. Nataka kujifundisha aina ya shafaa ya uombezi ambao umethubutishwa, umethibiti kwa dalili za Qur'an au kwa dalili za nini, za sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na dalili ambazo ziko katika kuonesha aina hizo za shafaa ambazo zimethubutu. Anasema ashafaa, neno hili taarifuha, maana yake ukitaka kulitambua, ashafaatu ma'khudhatun min ash-shaf'i. Shafaa ni neno ambalo limetoka, limechukuliwa kutoka kwenye neno ash-shaf'i. Natokana na neno ash-shaf'i, hesabu ambayo inagawika kwa mbili, ambapo ni kinyume na witri. Witri ni hesabu ambayo haigawiki kwa mbili, inakuwa imesimama peke yake, kama hiyo 1, 3, 5, 7, 9, 11 na kuendelea. Huwezi ukaigawa kwa mbili. Lakini hii shaf'i ni hesabu ambayo unaweza kuigawa kwa mbili, kama vile 2, 4, 6, 8, 10, 12. Yaani unaweza ukaigawa kwa mbili, huwa inaitwa shafi, kama ilivyokuja katika Qur'an, walfajri walayalin ashri washaf'i walwatri. Anasema huwa zawju dhiddul fard, na hii maana yake ni zawj, pair. Hii inaonyesha vitu ambavyo ni viwili viwili, kinyume na fardi. Fardi ni kitu kimoja, lakini shafi ni pair. Kama unavyoona pair viatu, pair hereni, sinakuwa mbili mbili jamani, mbili mbili. Kwa maanaha, na maana yake talabul khairi lilghair, maana yake ni kutafuta kheri kwa ajili ya mtu mwingine. Yeye kama yeye hawezi kuipata ile kheri, lakini wewe kwa nafasi yako, kwa heshima yako, kwa utukufu wako, kwa ukubwa wako, kwa hadhi yako, unasimama ile kheri aliyoikosa haipate. Nasema talabul khairi lilghairi ni kutafuta kheri kwa yule mtu mwingine. Baadhi ya wanalugha wakasema ashafaatu lughatan, neno shafaa katika lugha alindimamu ila akhar, ni mtu kuungana na mtu mwingine, nasiran lahu, ili hali ni mwenye kumnusuru, wasailan anhu, na mwenye kumwombea. Ameungana na mtu mwingine kwa lengo hali ya kuwa ni mwenye kumnusuru, kama kusimama mabaya atamfika. Anasimama na kujiunga na mtu mwingine akimwombea. Kama kusimama, basi anachostahiki kupewa hawezi pewa. Kisha akasema wanazuoni wa aktharu ma yusta'malu fi indimami man huwa a'la hurmatan wa martabatan ila man huwa adna. Na mara nyingi hutumika kwenye kujiunga mtu na mtu mwingine ni yule mtu ambaye heshima yake ni kubwa. Man huwa a'la hurmatan, ni mtu ambaye heshima yake ni kubwa, wa martabatan, na nafasi yake ni kubwa, ila man huwa adna, anajiunga awe na yule ambaye yuko chini kwa kutaka kumsaidia. Hapo tukipiga mfano wa kawaida, shafaa inaweza kutumika katika hali ya kawaida.
Wewe umemkuta kijana mdogo unayemjua, watu wamemkamata barabarani, wanataka kumkata mkono kwa sababu amekwapua simu au ameiba kitu ambacho thamani yake ni ndogo sana. Kapita kachukua biskuti 1000. Sasa jamaa wamemzingira yule kijana kwa sababu ya maeneo kuna watu wanataka wamkate mkono au wamvunje mguu. Umekuta leo kuna matafari kabisa, watu wameshika tafari kila hivi, wanataka washushe kwenye nini? Kwenye mguu. We mkubwa, yeye mdogo, waliomzunguka ni wakubwa pia. Mkubwa wewe unamtetea mdogo kwa nafasi yako, kwa heshima yako, kwa utu wako. Ndio na maana huwa ala hurmatan. Lakini lao anakuja mtoto mithili yake, hawezi sema pale. Mnanielewa? Kwa hiyo uombezi mara nyingi mtu kumtetea mtu mwingine huwa anayetetea ni mkubwa kuliko anayetetewa. Jamani, huyu muacheni. Umekutana kijana anasoma dini, yupo katika mkoa wako na hana ndugu, anajisomesha yeye mwenyewe, amefukuzwa shule. Unamshika mkono, unampeleka madrasa au kwenye chuo, unakwenda kumwombea. Pengine alihitajika alete mzazi na mzazi hana, akasema wewe nitakupeleka. Sasa mimi nichukua dhamana kwa ajili ya kijana. Man huwa ala hurmatan au martabatan, mtu ambaye yuko juu ndio anamuombea mdogo. Kwa hiyo ile hali ya kumuombea huwa wewe umeungana na yeye na lengo la kuungana na yeye umnusuru. Jamani, tuko pamoja hapo? Hiyo ni maana ya shafaa katika lugha ya kawaida, na ni kweli unaweza kumwombea yoyote wakati ana dhiki, wakati ana shida, wakati anahitajia kupata mtu ambaye atasema anasuke kwenye lile ambalo limemkabili. Tuko pamoja nafikiri hapo. Twende mbele. Hiyo ni maana yake ya kilugha. Lakini maana yake ya kisheria, yeye ametuambia tu talabul khair lil ghair, kumtafutia khairi mwenzako. Wanazuoni wameleta definition mbalimbali katika kueleza nini maana ya shafaa. Moja ni hii inayokuja. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sharhul Aqidati Alwasitiyya, ana kitabu kinaitwa Sharhul Aqidati Alwasitiyya. Al-Aqidatu Alwasitiyya imetungwa na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kama nitakuwa sijasahau. Kisha yeye alikuja akafanyaje? Akakisherehe, akasema Sharhul Aqidati Alwasitiyya. Anasema hivi Ibn Uthaymeen, ash-shafa'a hiya at-tawassut lilghairi bijalbi manfa'atin au daf'i madarratin. Maana ya shafaa ni mtu kukaa katikati kwa ajili ya mtu mwingine. Mnanielewa vizuri? Anakaa katikati kwa ajili ya mtu mwingine, bijalbi manfa'atin, kwa lengo na shabaha kumvutia, kumletea, kumkokotea manfaa yaliyokuwa mbali na yeye, au daf'i madharratin, au kumuondolea madhara. Wakati mwingine unaweza kusimama kumtetea mtu, kuna kheri anatakiwa kuipata na hana mtu wa kumsemea ili aipate ile kheri. Wewe ukisimama mpaka sema jamani, hivi mimi huyu namjua, Unaitwa nani hapo? Unaitwa wewe ni Shafii. Naeleweka? Mkwenda kumwombea. Labda ni sehemu panahitajia mtu hapa, kunatolewa mikopo isiyokuwa na riba, na mtu ana haja, kafukuzwa nyumba, hawezi kupata karo ya watoto, yani ana haja ambazo hawezi kuzitatua. Akasema hii imekuja ni bahati kabisa. Kama pale unatoa mkopo, takwenda pale. Akifika unamwambia hatuwezi tukakupatia mkopo kwa sababu hatukujui. Tuletee mtu ambaye anafahamika na ni mkazi wa hapa, aje akusemee. Akisema anakufahamu, tutakupa mkopo. Sasa utakayemleta kuja hapa aseme huyu namfahamu, hana shida, mpeni. Huyu amekaa katikati ya watu wangapi? Wawili. Lakini anamtetea mmoja ili kitu kitoe kwa mtu wa tatu kiingie kwa mtu wa kati, wa nini? Wa tatu. Naelewa? Kitoe kwa mtu wa kwanza kiingie kwa mtu wa ngapi? Wa tatu. Wewe umekaa katikati. Lengo lako jalbu manfaatin, ni kumvutia, ni kumletea, ni kusababisha yale manfaa aliyokuwa anayatarajia ayapate. Kwa hiyo kusema tu. Naeleweka nafikiri hapo. Hiyo inaitwa shafaa. Sawa? Lakini au dafi madhara, au kumuondolea madhara, kama tulivyokuwa tumepiga mfano wa kijana mdogo kaiba kitu ambacho si cha thamani, watu hawamjui, wanataka kumvunja vunja. Wewe ukasimama pale kumtetea ili madhara yasije yakamfika yule mdogo. Hiyo inaitwa pia nini? Ashafaa. Ibn Uthaymeen ndo akasema hiya tawassutu lilghairi, ni kukaa katikati kwa ajili ya mtu mwingine, bijalbi manfaatin, kwa ajili ya kumvutia manfaa, au dafi madharatin, au kwa kumuondolea na kumwepushia madhara. Lakini Abu Suud katika wanawazuoni yeye akasema hivi, ash-shafa'atu hiya tawassutu bilqawli, Shafaa maana yake, uombezi maana yake ni mtu kukaa katikati kwa kusema, fi usuli shakhsin ila manfaati, kwa lengo na shabaha kutaka mtu afikie kwenye manfaa na achukue. Min almanafi'i dunyawiya, unafanya hivyo aweze kupata manfaa katika mambo ambayo ni ya manfaa ya kidunia. Awil ukhrawiyati, au unafanya hivyo kwa kutaka mtu apate manfaa ya akhira. Na bila shaka somo letu linakusudia zaidi manfaa ya wapi? Ya akhira. Japo kuwa kumtetea mtu mwingine duniani kwa njia yenye kufaa yafaa pia, lakini hapa ili somo letu linakusudia zaidi ni shafaa, uombezi wa siku ya Kiyama. Sasa mwanazuoni ukacheza sehemu zote mbili. Atawassutu bilqauli ni kukaa katikati kwa kusema, fi usuli shakhsin, kwa lengo na shabaha mtu aweze kufika yoyote, ila manfaatin, kwenye manfaa, min almanafi, katika mambo yenye manfaa, ad-dunyawiyati, ya duniani, awil ukhrawiyati, au afikie manfaa ya akhira, au khalasihi min madarratin, au unafanya hivyo ili kumnasua na kumtoa kwenye yale madhara ambayo yeye yumo ndani yake. Hiyo maana yake ni shafaa. Umeona hii definition inaanza kwa imepanuka zaidi kuliko hizo zingine ambazo tumeziona. Hii ndio maana ya shafaa lughatan, na ndio maana ya shafaa nini istilaha. Baada ya kusema hayo, tunaenda mbele sasa. Anwauha, aina zake. Shafaa ina aina zake. Shafaa ya kwanza, shafaatun muthbatatun. Shafaa inaitwa muthbata, iliyothibitishwa.
Na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam. Baadhi ya wanaulama huwa wanaita ash-shafa'atu thabita, shafaa iliyothubutu. Kwa lugha zote mbili huwa zinafaa, zinasilihi kutumika sehemu hiyo. Ukipenda unasema ash-shafa'atu al-muthbata, na ukipenda unasema ash-shafa'atu thabitatu, shafaa, uombezi ambao umethubutu. Ukitafuta kwenye Qur'ani wapata, ukitafuta kwenye sunna wapata, kwamba shafaa hii inakubalika itumike au mtu aifanye kwa kuwa imepita kwa dalili ya Qur'ani na imepita kwa dalili ya nini? Ya sunna za Bwana Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam. Hii aina ya kwanza. Aina ya pili, shafaatun manfiya, ni shafaa iliyokataliwa, haiko kabisa. Na mtu akiifanya hiyo shafaa iliyokataliwa anapata madhambi, kwa sababu kaileta shafaa, kaleta uombezi ambao kwake si ruhusa. Ndio inaitwaje? Manfia. Kwenye kitendo nafa, alikataa, alikanusha, yanfi, anakanusha, mwenye kukanusha nafin, mkanushaji. Chenye kukanushwa na ukataliwa kinaitwa manfiyun. Sasa hiki kwa kuwa kipo katika matumizi ya kike ndio kimeitwa manfiyatun, kilichokataliwa kipo. Anasema fashafaatu almuthbata, shafaa ambayo imethubutu, hiya allati, ni ile ambayo tutlabu min Allahi, shafaa iliyothubutu ni ile inayotafutwa kwa Allah Taala aliyotukuka, liabdin, inatafutwa kutoka kwa Allah kwa ajili ya kumwombea mtu, min ibadihi almu'minin, kwa ajili ya kumwombea mja katika waja wa Allah waumini. Kwa hiyo imeenda kwa watu, kwa mtu maalum, sio yoyote. Uombezi wa kwanza ambao tumeuita ash-shafa'atu al-muthbata, ukipenda unauita ash-shafa'atu athabita, shafaa na uombezi uliothubutu kwa dalili ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mtunzi wetu, hiya allati tutlabu min Allahi, ni ile shafaa na uombezi unaoombwa kutoka kwa Allah direct, liabdihi, unaomba kutoka kwa Allah kwa ajili liabdin, kwa ajili ya mja yoyote, min ibadihi almu'minin, katika waja wake waumini. Na aina ya shafaa ni nyingi, nafikiri tutakuja kuzitaja huko baadaye na kuzidadavua. Wanazuoni wanasema ash-shafa'atu thabita anwa, laha anwa'u, zina aina nyingi. Kuna shafa'atul uzma, hii ni shafaa maalum kwa ajili ya nani? Ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ash-shafa'atul uzma ambayo atakaitekeleza siku ya Kiyama ili watu waweze kuingia kwenye hisabu. Wanazuoni wanasema ndio inaitwa al-maqamu al-mahmud, sehemu ya juu na nafasi ya heshima ambayo hapewi nabii yeyote wala mwanadamu yoyote isipokuwa nani? Muhammadun alayhi salatu wassalam. Hiyo ni shafaa thabita, imethibiti. Lakini nyingine, ashafaatu fi dukhuli almu'minina aljannata, ni shafaa ambayo itafanyika Mtume alayhi salatu wassalamu kuwaombea waumini waingie peponi, wanaostahili kuingia wapi? Peponi. Hiyo ni katika shafaa ambazo zimethubutu. Ashafaatu lirafi'i darajati ahli aljanna, kuna uombezi wa utakaofanyika kuwaombea watu wa peponi wapandishwe daraja. Walikuwa daraja la chini, wapandishwe kwenye daraja ya juu. Waliokuwa wanayapata ni ya thamani, lakini wapandishwe wapate yenye thamani ya zaidi. Hiyo ni thabita.
Ni katika shafaa uombezi ambao umethubutu. Ash-shafaatu liqaumin istahaqqu an-nar an la yadkhuluha, lakini kuna shafaa ya watu ambao kulingana na yale walioyafanya mema na maovu, maovu yao imekuwa ni mengi kuliko mema yao, wamestahiki kuingia motoni. Kwa hiyo unafanyika uombezi ili wasiingie wapi? Motoni, na badala yake waingie peponi. Hiyo ni katika shafaa thabita. Lakini ashafaatu fi ahli alkabair, kutoka kuna shafaa ya watu ambao wamefanya madhambi makubwa, lakini madhambi makubwa ndani yake hakuna ushirikina. Hakuna nini? Ushirikina. Ashafaatu liaqwamin an yadkhulu aljannata bighairi hisabin, kutoka kuna shafaa uombezi utakaofanyika kuwaombea watu ambao wanastahiki, kuwaombea watu waingie peponi bila kuhesabiwa, kwa sababu kuna kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man nuqisha alhisabu faqad udhib, yeyote ambaye ataanza kufuatiliwa kila nukta, kila hatua, kila alichokifanya, akianza kukaguliwa namna hiyo, basi ataadhibiwa mwisho. Kwa hiyo unakuja uombezi wa kuwaombea watu waingie peponi bila kuhesabiwa, kwa sababu wakianza kukaguliwa ni shida hiyo. Naeleweka vizuri? Hii ni katika shafaa. Kuna shafaa ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kuwaombea watu wa Madina wenye sifa maalum, tutakuja kuisoma hapo baadaye. Lakini kuna shafaa ya Mtume alayhi salatu wasalam kumuombea ami yake Abu Talib fi takhfifi al'adhab. Ash-shafa'atu shafa'atu rasuli li'ammihi ni Abi Talib fi takhfifi al'adhab anhu. Kuna shafaa uombezi atakaofanya Mtume alayhi salatu wassalam kumuombea ami yake apunguziwe adhabu, kwa sababu tu alifanya kazi kubwa sana katika hii dini, sio kuwa asiadhibiwe, ile adhabu yake anayopewa ikhafifishwe. Jamani, tunaelewana? Hii ni katika aina, zipo aina ya shafaa zaidi ya 10, tutakuja kuziona kama tutajaliwa kuzitaja na kueleza moja baada ya nyingine. Baadhi nafikiri amezitaja mtunzi hapa kitabu. Haya maneno wameyataja wanawazuoni katika vitabu vyao, aina ya shafaa hizi ambazo tumetaja baadhi, kama vile Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmul Fatawa ameyataja haya ambayo tumeyataja katika aina ya shafaa, lakini imetajwa hivyo pia katika Tahdhibu Sunan ya Abi Daudi libn al-Qayyim al-Jawziyya. Tahdhibu Sunan, kitabu cha Ibn al-Qayyim Muhammad ibn Abi Bakr ibn al-Qayyim Muhammad ibn Abi Bakr ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, kitabu chake hicho. Lakini imetajwa pia haya masala katika kitabu Sharh al-Aqida al-Wasitiyya libn Uthaymeen, mujalladi wa pili ukurasa nambari 168. Hizi aina za shafaa tumetaja chache, lakini nafikiri labda huko mbele tutapata ongezeko la shafaa. Hii inaitwa ash-shafaatu thabita au ash-shafaatu al-muthbata, shafaa uombezi ambao umethubutu kwa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aina ya pili ambayo iko hapa inasema hivi: wa hiya allati ash-shafa'atu al-manfiyya, shafaa iliyokanushwa, shafaa iliyokataliwa. Anasema hiya allati tutlabu min ghairi llahi, ni ile ambayo huombwa itoke kwa asiyekuwa Allah, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, kwenye mambo ambayo hayawezi yeyote ila Allah ndo anayaweza. Kaman yatlubu shafa'ata min almauta, kama wale ambao huomba waombewe na watetewe na wale waliokufa, fi quburihim, ili hali wako ndani ya makaburi yao. Wayadhunnu annahu yasma'unahu, Akidhani kwamba hao waliokufa wanamsikia. Kama huwa halul mushrikin, kama ambavyo ni hali ya wale wenye kumshirikisha Allah, ubadul asnam, ubadil asnam, wale wenye kuabudia masanamu, wal authani, na wenye kuabudia authan, kuabudia yale yasiyokuwa Allah, wal quburi, na wale wenye kuabudu makaburi. Wanafanya hivyo kwenda kuwaomba wasiokuwa Allah wawaombee. Au tatlubu au tutlabu lighairi ahli al-imani wa tauhid, au iwe ni uombezi unaotafutwa kuwaombea watu wasiokuwa wenye imani, wasiokuwa waumini, wasiokuwa watu wa imani ya kumwamini Allah na wala si watu wa tauhid. Hiyo inakuwa sio tauhidi, sio shafaa ambayo ni muthbata, ni shafaa manfia. Unakwenda kuombea watu ambao hawastahiki kufanyaje? Kuombea. Baadhi ya wanazuoni wametaja baadhi ya watu ambao ukifanya uombezi au ukifanyika uombezi utastahiki huo uombezi kuitwa ash-shafa'atul manfiya. Tu pamoja? Tastahiki. Moja, ash-shafa'atu allati tutlabu min ghairi llahi, moja kabisa ni uombezi ambao huombwa utoke kutoka kwa Allah, ni kuomba kutoka kwa asiyekuwa Allah, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, kwenye mambo ambayo hayawezi isipokuwa Allah. Moja hiyo. Mbili, ash-shafa'atu lilkufar, ni kuwaombea makafiri. Shafaa hiyo haipo. Hakuna mtume yeyote ambaye siku ya kiyama atasimama kuwaombea makafiri. Lakini kuna mtu mmoja peke yake ambaye kafanyiwa istithna, kavuliwa, pamoja na kuwa yeye ni kafiri, kutapita uombezi kwa ajili ya kumpunguzia adhabu, sio kumuingiza peponi. Nani? Ammu Rasuli sallallahu alayhi wasallama, Abu Talib. Kwa nafasi yake katika dini ilionekana, lakini kwa yale aloyafanya makubwa katika dini, na kubwa zaidi ni kumhami Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hilo peke yake alilolifanya la kumhami Mtume kwa hali na mali mpaka ikawa dini imeweza kutufikia sisi, Mtume alayhi salatu wasallam atamuomba Allah ampunguzie nani? Adhabu. Naeleweka vizuri? Hiyo imekuja ni nafasi ya kipekee kulingana na kile alichofanyaje, alichokifanya. Kwa hiyo hiyo ni mbili katika shafaa ambayo uombezi uliokataliwa, uliokanushwa, ambao si sahihi. Ashafaatu lilkufari ni kuombewa makafiri. Tatu, ashafaatu biduni idhni rabbi samawati wal ard, ni uombezi mtu kuufanya bila kupewa idhni na Allah ambaye ndiyo Mola na mlezi wa mbingu saba na ardhi. Watu hawawezi kufanya kuwaombea wengine ila kwa idhni ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo uombezi utakaofanyika bila idhni ya Allah haupo, huo haujathubutu. Nafikiri katika Qur'ani ndani ya Suratul Baqara imekuja hiyo. Unaposoma Ayatul Kursi na kuna sehemu inazungumzia hiyo. Hebu soma hiyo aya. Hebu anza mwanzo. Na?
Huwa alladhi yashfa'u indahu.
Anataka mwanzo wa aya. Allahu la ta'khudhuhu sinatun lahu ma fi samawati man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Kwa hiyo shafaa haitokuja ila kwa nani? Kwa nini? Kwa idhni yake.
Yani Allah atoe idhni mtu amuombee. Aya wewe sema, wasemaje? Mimi namuombea huyu kadhaa wa kadhaa. Itakuja huko mbele kuna shafaa ya waumini kwa waumini, baadhi yao kwa wao kuwaombea watu wengine, lakini hawatofanya hicho ila kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawezi mtu kupewa idhini ya kumwombea mwingine ila kwa namna alivyo kapita, ndio atapewa idhini ya kumwombea mtu mwingine. Wewe mwenyewe una mazongo mazongo mazongo, haujui hata hatima yako ni ipi. Hauwezi ukapata nafasi ya kumwombea mtu mwingine kwa sababu namna ulivyo wewe umechafuka vibaya mno, wahitajia kuombewa. Kwa hiyo waumini watawaombea waumini wengine. Hiyo tutakuja ni katika aina za shafaa ambazo ni makubula, tutasoma baadaye, ambayo ni thabita pia. Mimi naomba tukomee hapa. Shafaa manfia ni ile iliyokataliwa, sawa? Na aina zake tumezipata ni ngapi? Tatu. Ya kwanza ni kuombwa shafaa kwa asiyekuwa Allah kwenye jambo ambalo haliwezi ila Allah mwenyewe. Lakini mbili katika shafaa ambayo haikubaliki na uombezi ambao umekataliwa ni ashafaatu lilkufar, kuomba, kutoa uombezi kumtetea mtu ambaye ni kafiri au kuwatetea na kuwaombea makafiri. Lakini mwisho shafaa mtu kuifanya bila idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo pia ni shafaatun manfiya. Acha tukomee hapo, tukija tutaanzia waqad ankara Allah tabaraka wa ta'ala na kuendelea.
Mtu akaombewa kama kafiri yule aliyemfanya mtoto
Amu baba yake mdogo.
baba yake ndio hapa atapunguziwa tu adhabu, lakini hataingizwa peponi. Yaani atapunguziwa nini adhabu? Atapunguziwa adhabu ya kutokana na.
Aha. Anasema tumesema hapa kuwa katika shafaa ni shafaa atakayoifanya mtume yeye mwenyewe. Kwa nani? Kwa ami yake. Anamuomba Allah ampunguzie adhabu. Nani? Sasa anasema kivipi? Adhabu ni nyingi. Sisi tunasema kila siku hapa, lakini madarasa mbalimbali wanatoka katika namna ya kuwapenda ndugu zetu waliotangulia mbele za haki ni kuwatolea sadaka. As-sadaqatu tutfi'u al-khati'atu kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Sadaka inafanyaje? Inazima, sio inafuta, inazima madhambi kama ambavyo maji huwa yanazima moto. Wanazuoni wakasema imefananishwa madhambi na moto. Madhambi imefananishwa na nini? Na moto. Kama ambavyo moto huwa unazimwa kwa kutumia nini? Maji. Hivyo hivyo sadaka yako ukitoa inazima yale madhambi. Ukitoa sadaka kwa ajili ya aliyotangulia, kama anaadhibiwa anapata ahueni. Ahueni maana yake sana kumzika. Anapigwa marungu, anaambia kutulia kwanza, marungu baadaye. Semepata ahueni huyu. Mithili yake ni mtu alioshikwa, labda akashikwa kwa sababu ya ugaidi, anaadhibiwa, alafu apatikane mmoja katika maaskari aseme hebu muache kwanza apumzike. Umempiga toka asubuhi, unampiga tu. Hata kula hawezi, kunywa hawezi, kulala hawezi. Hebu muache kwanza. Utampiga kesho. Wakati ameachwa hapa amepumua, ni ahueni kaipata hajaipata? Hajaipata. Ndiyo itakayotumika. Na sio maana yake adhabu yote imeondolewa. Adhabu maana yake kwake itaendelea, lakini itakhafifishwa kwa sababu ya jema tu au lilifanya duniani, nalo la kumuhami kiongozi wa umma Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kama nimeelewa swali ni hivi. Subhanakallahumma wa bihamdik, tashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.